Moja ya kauli ambazo ziliweza kumake headline kwa muda mrefu ni kauli ya Haji Sunday Manara aliyozungumza kwamba linyeshe mvua ama liwake jua, lazima watu waende hatua ile ambayo walikuwa wamekusudia, na si wengine ni Young Africans. Tupo hapa Ufipa kwa wazee wetu ambao wanaandaa kodi za kushona kwa namna moja ama nyingine. Nguo ukipata pancha, sogeza hapa, utapata huduma ya kuweza kutengenezewa vizuri kabisa na kwa weledi. Tupo na wazee kuweza kujua kwamba leo tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 ni siku ambayo imesubiriwa na walio wengi kuweza kuona kwamba je, hii historia ya Tanzania kuweza kupeleka timu fainali ya kombe la shirikisho baada ya miaka 30 kinaenda kutokea kitu gani? Kumbuka ni pale Benjamin Mkapa Stadium majira ya saa 10 kamili za jioni ambapo Yanga atacheza karata yake ya kwanza kabisa dhidi ya USM Alger kutokea pale nchini Algeria ambapo ni fainali ya kwanza kabisa. So tusogee hapa tuweze kuona kwamba namna gani ambavyo watu wanachukulia mtanange huo. Tupo na wadau watazungumza, lakini pia nikukaribishe kwa ajili ya kutulia kuona kile ambacho watazungumza kuanzia hatua ya kwanza mpaka mwisho, na hakika dakika 90 kishaisha tukutane tena kwa ajili ya kupa updates hapa na pale. Tuanzie hapa mzee wangu,
Habari nzuri.
na pole na hongera kwa majukumu ya hapa na pale.
Nimepoa.
Na kwa jina wewe ni nani?
Mimi naitwa Shaks Dafa.
Sheikh Dafa.
Ndio.
Wewe ni Simba Yanga?
Mimi ni Simba, lakini naombea ndugu zangu wafunge goli mbili tu, wasibweteke.
Aha. Mbili tu.
Wakwenda mbili tu.
2-1, 2-2.
2-0 watafunga.
Aha. Wewe unahisi kama wewe ni shabiki wa Simba alafu unaombea Yanga kuweza kushinda, unadhani ni wapi ambapo Yanga anaweza akamudu Mwarabu?
Tamudu kwa mbio.
Mbio peke yake?
Hiyo peke yake tu. Yanga anajua mpira wa spidi. Sio mpira wa nalinale kama Simba. Yanga anajua mpira wa spidi na anajua kiingia uwanjani afanye nini. Anatafuta matokeo kwa nguvu. Kwa hiyo kwa leo Yanga itashinda goli mbili.
Sawa, kihistoria inasadikika kwamba baada ni miaka 30 tangu Tanzania kupeleka timu fainali. Leo hii Yanga ameenda ikiwa baada ya hiyo miaka 30. Je, wakati wewe unaenda fainali ile pale miaka 30 hiyo iliyopita, ulifanya kitu gani?
Sisi tulibweteka. Wachezaji walikuwa hawataki kujituma wa Simba. Walikuwa hawataki kujituma. Kwa hiyo mimi nilichoona upande wa Yanga ni watu wanajituma na wenye morali ya kusema tunaenda wapi.
Okay. Sawa. Tunarejea kuweza kuona kwamba umewatakia Yanga ushindi. Kuna mashabiki wa Simba wengine ambao hawataki kuona Yanga ikifanikiwa ama ikisonga mbele katika hili. Unawaambia nini?
Hawa ni akili finyu za wivu wa maendeleo. Maendeleo kwanza unatakiwa uanze nyumbani kwako.
Ndio.
Ukiwa na wivu na mwenzako huwezi kusonga mbele. Mwenzako mpe nafasi naye atafute ili asikufuate fuate, bwana mimi naomba hiki. Mpe njia. Kama umeshindwa kusonga mbele basi.
Pale ulipo kwamba wewe mwakani unatamani kufanya nini?
Ninafanya mabadiliko ya kuongeza bidii zaidi kuona wivu wa mwenzangu ameendaje na mimi kwa mapi. Kwa hiyo inabidi mbadilishe mbinu nyingine ili nisonge mbele.
Sawa, Yanga ndio wanakwenda kucheza leo na kauli nyingi ambazo wazungumza mashabiki wa Simba ni kwamba hili ni kombe la maluza, na kutokana na kauli ambayo alizungumza pia Haji Manara kipindi fulani hivi baada ya Simba kutoka klabu bingwa na kwenda shirikisho. Je, leo hii unachukuliaje habari hiyo ya kwamba hili ni kombe la maluza?
Hizo ni dalili za kushindwa, lakini kombe ni kombe. Hakuna kombe ndogo. Ushindi ni ushindi. Na unapojituma ndio utaona kwamba matokeo ya kujituma ni nini. Kwa hiyo huyu aliyesema hilo ni kombe la Ruza amefanya si vyema alivyoongea. Yeye ameshindwa.
Sasa sawa, nikushukuru sana mzee wangu. Na mzee Ufipa naye yupo hapa, ni mwananchi kindakindaki. Mzee wa Simba amezungumza yake, mzee Ufipa naye atuambie. Mzee Ufipa, habari ya kwako bwana?
Salama kwema.
Kwema kabisa bwana, pole na majukumu ya hapa na pale. Tupo ofisini kwako kuweza kujua kinachoendelea. Wewe ni mwananchi na inafahamika dhahiri shahiri kwamba ni mwananchi. Leo unakwenda kuchanga karata yako ya kwanza dhidi ya USM Alger, Mwarabu ambaye amebakisha timu tatu. Yaani Mwarabu ana timu tatu. Kule klabu bingwa ameenda fainali Waarabu tupu. Huku shirikisho ameenda Mwarabu mmoja na wewe mweusi mmoja. Unatarajia nini katika mtanange huu?
Na leo tutashinda goli 2-0.
Unaweka na goli 2 bila?
Na uhakika.
Sawa. Mzee Ufipa, kama unaweka na goli 2 bila, hivi ikitokea zikawa ni chini ya hapa ukatoa ni pacha ya 0-0 ama 1-1, utachukuliaje matokeo hayo?
Yaani mimi naomba toke hata bila goli, lakini wale wasipate goli.
Usipate goli.
Hata tukitoka bila bila, lakini tuna uhakika asilimia kubwa kule tutaenda kushinda.
Sawa sawa. Mwarabu amekuwa akikuotea kwenye mbinu za kimchezo. Mwarabu ambaye uliweza kumuonea ni Monastir peke yake alipofika kwa Mkapa kwa miaka hivi karibuni. Unahisi unakwamaga wapi unapokutana na Mwarabu?
Kwa mwaka huu tuna wachezaji wazuri wazoefu Na wengine waishafika huko kwa kombe hili wakafika mpaka fainali. Yaani mwaka huu tuna asilimia kubwa kuchukua kombe.
Ya kuchukua.
Yes.
Hebu vuta picha ya furaha ambayo utakuwa nayo endapo Yanga akichukua bingwa, nani ubingwa.
Mimi na uhakika hapa crate ipo.
Crate ya nini? Ya soda.
Ya soda.
Na mwanafamilia upo nami mjukuu wa bibi na babu, lakini first born baba na mama Fredrick Leonard Vuli, tupo hapa kuweka mambo sawa. Tupo na mzee wa FIFA anasema kwamba Yanga akichukua tu ubingwa crate ya soda ipo. Kuna watu wamesikia crate wakaanza kujiuliza, watu wa Rombo, watu wa Machame wakaanza kufikiria sasa mbona kama inatupasa kuweza kutoka hapa kwenda Lushoto kupitia hilo crate. Hamna, ni crate ya soda bwana. Mzee wa FIFA mimi nikushukuru sana, pamoja na mzee wangu wa Simba nashukuru sana, muwe na wakati mwema. Weekend imekuwa ni nzuri sana, lakini nikwambie tu mwanafamilia, ni uchambuzi wa wadau kutokea mtaani. Nikwambie inyeshe mvua liwake jua, lazima mambo yaendelee. Alright, so mimi nikwambie tu uwe na wakati mwema, subiri pale 10 kamili za jioni pale Benjamin Mkapa Estadio. Umeona mvua nilivyokuwa nakwambia, mvua inanyesha, tunapiga kazi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kaa na sisi, baada ya dakika 90 tutarejea tena kukupa ripoti za hapa na pale. Uwe na wakati mwema.